PTV Tanzania.
Mambo vipi baba?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawa kama kawa.
Mnyama kafurukuta anaondoka na moja alama.
Eh bwana, kwanza yeye mwenyewe amini macho yake ndugu yake, kwa nini katoka sare?
Kwa nini?
Kwa sababu naona pia nilompelekea yeye mwenyewe mpaka sasa hivi ukimuuliza, na ndio maana ukiangalia kwenye kwenda kwenye zile dakika za mwisho, naona kule majukwani tulibaki sisi tu. Mwisho wa siku watu walishakurupuka, yani amini kilichotokea. Sasa wale walikuwa wanamsifia huyo Pili. Sasa huyo Pili yuko wapi? Bwana alikuwa anazunguka tu na kaptula ndani mle. Na sisi tulimwambia atakutana na wanaume. Unaona ile mizeri ya Aziz Ki, angedaka Manula ningemuua siku ya leo mimi.
Lakini mzee Utopolo, kama Simba walikuwa wanapiga lile pira biliani kuna muda.
Pira litoke wapi? Mimi nikiangalia hata ile goli walofunga wao, mimi nimeona papatu papatu tu. Yaani ile goli walofunga yule mchezaji wao yule, mimi nimeona gongana gongana papatu papatu na shanganya hapo inatikisika. Lakini ile goli la Aziz Ki, baba iga ufe Manula angedaka tungemuua sisi ndugu yangu. Ana timu. Haya, leteni huyo Pili tena. Sasa hii wazungu wanasema game is over, mtani bado hatujamaliza. Bwana, kuna mzunguko wa pili unaofuata huko. Tukitoka mzunguko wa pili bado kuna michuano ya Azam Federation. Huyu mtani bado hajachomoka bado. Yaani huyu bado hajakurupuka. Baba, yule Mgunda mimi na wasiwasi naye ujue. Mimi ni ngomba undiwe tume. We muda wote mikono ipo kwenye suruali si mna nini mle? Hey, yani kwanza siku ya leo nimenusuru kibarua cha Mgunda. Yaani leo ningemkunguta kibarua cha Mgunda ingekuwa bye bye.
Umemstiri sana Mgunda.
Sasa mimi na yalo nusurika nani? Nimekwambia Mgunda leo kanusurika, kaponea kwenye domo la mamba. Yaani ningemkunguta leo Mgunda, kesho ungesikia yuko Tanga.
Wamejitahidi sana kubalance mchezo. Simba alikuwa anakufa leo.
Na ndio maana nimekwambia mtani huyu bado hajanikimbia bado.
Simba alikuwa anakufa.
Hili game bado linaendelea. Season part 1 imeisha, tunakwenda season part 2. Ama hakika siku nikikutana naye nitamkunguta.
Utopolo.
Kwa leo shukuru leo katokea kwenye domo la mamba, kwa sababu yeye mwenyewe anajua mzunguko uliopita, mzunguko wa kwanza tulitoka sare, mzunguko wa pili tukatoka sare, nikatangaza ubingwa, nikaenda nikamkungutia Mwanza, kwa siku leo kachomoka, bado mechi itakayofuata kwenye mzunguko wa pili tukitoka.
Naongoza ligi na pale juu sitoki mpaka natangaza ubingwa.
Sasa yeye ana bwana, hebu ona.
Hilo goli moja linaloniweka juu.
Nafasi mwamba anapiga back vocal, njoo hapa mbele usikike.
Hilo goli linaloniweka juu pale Utopolo, nakwenda kutangaza ubingwa pale juu sitoki.
Wewe
Na mapro ya sitoki juu.
Ufanyeje pale juu?
Nakwambia mimi mtangazaji nitakupa na namba yangu na ubingwa nachukua.
Eh bale.
Na huyo mchezaji msajili kwa hela kubwa mtamtoa pale.
Lakini kapiga lile lifaulo analita la maana.
Kawaida tu, kawaida. Kwani Manula kafungwa na Faitoto goli kama lile. Tunawapiga Yanga goli 4 FA. Kwa hiyo ni kawaida kwenye football. Na zile nafasi huwa hazijirudii. Mara moja zinatoka kwenye chance. Na mimi nakuhakikishia game ya leo ilikuwa iko fair, siwezi kumlaumu Kayoko, amechezesha mpira mzuri sana. Mpira una matokeo matatu. Nani kabebwa? Nani kabebwa? Nani kabebwa?
Bwana, anakuambia yeye anaongoza ligi. Muulize anaongoza kwa ana pointi ngapi?
Mimi
Yaani pale alipokwepa ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo.
na pointi 14 mtangazaji. Na clean sheet mimi naongoza, sijui naelewa. Mchezaji wangu Fili amemzidi katika klabu ya Yanga, anaongoza kwa magoli. Wewe unahitaji nini? Clean sheet naongoza.
Huyo Pili muulize amekutana na nani, atawafunga vibonde wezie.
Sasa Mayele amenifunga mimi kwenye ligi hapa.
Nimekwambia huyo Pili atawafunga vibonde wezie.
Anafunga anapata chance. Sio lazima kama nyinyi eti mchezaji acheze afunge kila mechi, akikosa mechi moja basi mnamhukumu. No, Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa brother. Na sasa hivi akili yetu sisi ina focus kwenye makundi. Sijui unaelewa? Hawa wanaangalia best loser tayari, na tutakuja tarehe 2 kuisapoti klabu African moja kwa moja kwa mashabiki wote wa Simba. Tarehe 2 tunakuja kuisapoti klabu African hapa kwa Mkapa.
Na sisi tunataka hiyo tarehe 2 uje
Ndio.
Tunakuja kuisapoti.
nakuja kukukunguta wewe na Mwarabu mchongo. Yaani nakuja kupiga Mwarabu na wewe Mwarabu mchongo.
Niko juu. Mimi naongoza ligi. Mimi naongoza ligi. Mimi naongoza ligi. Mimi naongoza ligi. Naongoza kwa magoli, naongoza kwa pointi, naongoza kwa clean sheet.
Sijui unanielewa?
Nie, hebu mumuulizeni huyu anaongoza hii ligi kwa pointi ngapi? Mbona mnashindwa kumuuliza? Anaongoza, ananizidi goli moja. Ananiongoza pointi wapi? Anaongoza pointi wapi? Ana maajabu.
Naongoza. Kwani
Wewe shukuru umeponea kwenye mdomo wa mamba. Wewe una maajabu wewe.
nini naongoza ligi?
Saizi yako na Mungu, saizi yako na Mungu.
Kwa pointi ngapi? Naongoza ligi Utopolo. Sikilizeni basi. Sikilizeni basi. Tujaribu tutoe hoja. Tutoe hoja. Utopolo, wewe ni mtani wangu. Nisikilize basi.
Lete hoja. Lete hoja.
Wewe ni mtani wangu. Tuongee tusiongee pombe.
Twende.
Hawa wamekuja kuweka hivi vitu, tutoe pointi. Kuna watu ambao hawajaweza kufika uwanjani wakopi vitu ambavyo tunaviongea. Mimi naongea game ya leo. Simba walikamata kipindi cha kwanza na wakabahatika kupata goli. Yanga wakaja kuamka kwa sababu Yanga Nabi alikuja kuambia Yanga kwamba wachezaji wake msipite pembeni, jaribuni kupita kati, kwa sababu Simba ukiingia katikati wana pressure na watasababisha faulu. Na Simba kwenye pieces sio wazuri, na imekuja kufanyaje kuzaa goli. Sijui unanielewa? Ina maana Yanga walikuja kupotea katikati, walikuwa wanapiga mipira pembeni, Simba walijaribu kuwakaba pembeni kwa sababu Kisinda hayuko vizuri. Sijui unanielewa? Morocco hayuko vizuri. Kwa hiyo walijaribu kupitia katikati na wakafaulu. Wakapata faulu na ikazaa goli kusawazisha. Sasa mimi nawapa heshima wapinzani wangu kwamba wamedominate na kuweza kusawazisha, kwa sababu huyu miaka yote anarudi anasawazisha na anaweza kufanyaje kuscore au la, game inakuwa pacha kama hivi. Lakini mimi huyu hata leo ukiniambia amka cheza na Yanga, nacheza naye na ninapata matokeo, kwa sababu timu yangu mimi ni ya kafu.
Kwanza kumbe siku zote mimi nimeamini ukicheza siku zote na mkulima lazima atumie nguvu. Mimi nilichomuini mtani ni kutumia zile pasi rula, pasi mchombezo, na ndio maana mwisho wa siku akacheza kama analima, mwisho wa siku kafaulisha, kasababisha faulo, ndio hiyo lokwenda kumtwanga. Kwa mimi ni professional. Kumbe professional akicheza na mkulima siku zote, mkulima atabaki kwa mkulima na professional atabaki kwa professional tu.
Na Waarabu.
Na ndio maana nilisema huyo Pili atakuja kumuonyesha kazi.
Waarabu.
Yuko wapi Pili sasa? Mbona alikuwa anazunguka na bukta tu ndani mle. Hii game haijaisha. Mtani hujanikimbia. Bado wewe hujasanda. Hakika nakwambia mzunguko unaofuata nakuja kukukanda mapema, na kwenye kombe la Azam Federation huko tutakutana.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, wewe sawa, wewe utacheza hapa, utacheza hapa.
Wewe bado hujachomoka. Hapa hapa.
Hautaki hela.
Nani wapi?
Wewe hutaki hela.
Kwenye nini? Hela nini? Hela nini?
Mashindano ya kafu hutaki hela.
Hela nini?
Mashindano ya kafu hutaki hela.
Kwanza huko na kwa kuzungumzia ile timu ya Shukuru nani wale kafu wamempangia vitimu vya
Umeshindwa, umeshindwa.
wale EF. Yaani utofauti ni kwamba ni EF ilochangamka tu.
Hata kama anaenda kafu anaenda wapi?
Sasa sikilizeni. Huyu Simbilisi akipata pointi 6 kwenye michuano ya kafu, haki ya Mungu mimi naanza kuishabikia Yanga. Atafika wapi? Ye mwenyewe kapata, kaingia pale kwenye makundi kwa chupili chupili, timu aliocheza nayo EF. Kuna timu itoke wapi? Sasa kama yeye angekuwa na kikosi bora, angechukua pointi 3 kutoka kwangu. Bora nabaki na luka luka anazunguka tu.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto. Hao ni mashabiki wa Yanga na Simba wametoa tambo zao, tambo.
PTV Tanzania.